Kuna Mwero wangapi? Wawili. Yule Hamisi wenu nyinyi ambaye mnaongea naye nyinyi hapa ni Hamisi Mwero wa Jubilee, yule wa miwani.
Oh, oh, ah, oh, Hamisi Mwero. Oh, ah, oh,
Mwero ni kijana mwenzetu, mchapa kazi, mwenye imani, hachagui ukabila yeye wala dini. Oyo, Kibundani nayo nayo, oh, Magutu nayo nayo, oh, Kosovo nayo nayo, oh, Maweni nayo nayo.
basi kura tumpeni Hamisi Mwero, zetu kura tumpeni Hamisi Mwero, basi kura tumpeni Hamisi Mwero, zetu kura tumpeni Hamisi Mwero. Kiongozi shujaa anajua mambo, so maneno ni vitendo vingi vyajaa. Oh. Atena mpenda watu, mcheshi mwenye utu, basi kura tumpeni, Mkwakwani tumpeni. Tena akipita mambo mengi yatabadilika, mtetezi wa wanyonge atabadilisha. Oh.
Kibundani nayo nayo, oh, Magutu nayo nayo, oh, Kosovo nayo nayo.
Kwa kwenye protocol ya MC. Hivyo ni kumaanisha kila mtu Ukunda wodi hii yuko na Hamisi Mwero. Kuna watu hapa hawajazungumza. Na mimi mwenyewe katika maisha haya ya Ukunda ambayo nimeishi haya ni kwa sababu nimetokea katika jua kali sekta. Na itakuwa nimekosea sana heshima ya jua kali sekta nisipomtambua mmoja wetu ambaye amechaguliwa kama kiongozi wa jua kali. At least kunyosha mkono, kwa sababu kulingana na protocol, ili kusudi anyoshe mkono. Bwana Chaka Mvumbo hapa, huyu ndiye ambaye tumemchagua kama jua kali sekta, na nafikiri kuna wenzake amekuja nao, at least mkono mahali walipo. Asanteni sana. Na pia kuna viongozi wa Taita, na nafikiri list imekuwa ndefu kiasi kwamba maybe hakupata nafasi. Pengine kunaye kiongozi wa Kitaita ambaye ameitwa hapa nafasi na pengine kupata nafasi ameshatoka. Sawa sawa. Kuna majirani zangu mahali ambapo naishi ambao pia wanaamini kwamba ninaweza kufika, wamesikia zile habari ambazo niko nazo na nina imani kama ameweza kufika hapa. Pengine hawataweza kuongea, lakini kunyosha mkono tu tafadhali. Asanteni sana. Inasemekana kiongozi ni lazima anzie wapi? Nyumbani. Na ni lazima afanye nini? Ukiona majirani pia hawajafika ni kumaanisha hakuna uongozi ndani yake, si ndivyo? Vile vile nikiendeleza gurudumu hili la manifesto ili kusudi nianze manifesto. Mimi ni mzaliwa na nilizaliwa pia niko na wazazi, ingawaje babangu hangeweza kufika kwa sababu ya anaumwa kiasi. Lakini kuna mamangu mzazi, mkisikia Hamisi Mwero asingeongea hapa mbele zenu bila kwamba yeye angelikuwa juu kunileta duniani. Mama Mwanajuma Hamisi, tafadhali simama uongee mawili matatu ili kusudi tuendelee. Tafadhali pia
Baba na wakina mama, salamu alaikum. Mimi ndio mamake Hamisi Mwero, mtoto wa pekee. Nawashukuru kwa kumuunga mkono mwanangu, mtoto wa pekee yake, mtoto mmoja. Ninawashukuru sana, muongoze hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu ajalie pamoja na nyinyi. Nashukuru, mumwendeleze vizuri. Pia nawashukuru wakina baba, wakina mama na ndugu zangu.
sana. Alinizaa peke yangu, mimi nilizaliwa peke yangu. Lakini nafikiri nilizaliwa peke yangu. Kwa hivyo akiongea sana anaweza akalia hapa kwa sababu ya hakutarajia kama mtoto wake anaweza kufika katika hatua kama hii ya kuongea na malaika ya watu. Kwa hivyo sasa mama pia
Kuna shangazi yako yataka kuja.
na pia kuna shangazi langu hapa pia aje awasalimie ili kusudi tuendeleze kulingana nielezee protocol. Shangazi yangu tafadhali karibu hapa pia ongee mawili matatu ili kusudi tuende kwenye protocol.
Warembo kina mama wa baba mpo? Mwamuona kijana wetu, twende naye, si ndio? Tusukume gurudumu mpaka siku hiyo ya mwisho, ili sisi kina kwa majina naitwa Beti, lakini nimesikia jina lingine hapa limenifurahisha. Sasa nitaitwa Beti nayo nayo. Nimefurahia kuona wenzangu.
Ndugu zangu wanaukunda, ndugu zangu wanakwale, kwa sababu nina imani kwamba wengi wenu hapa 80% ni wakaaji wa Ukunda na asilimia fulani ni wakaaji wa Kwale, lakini wana familia zao Ukunda. Nimesikia mkubwa wangu wa chama cha Jubilee, wale ambao hawamjui Mama Nchizumo, huyu ndiye Jubilee Kwale. Huyu ndiye Jubilee Kwale. Na mkiona amefika hapa, simesikia kama President Uhuru atafika, kumaanisha sisi na serikali tuko hapa kama vidole na kiganja, si ndivyo eh? Ingawaje hiyo silo la hapa leo. Sasa basi, leo nimekuja kuzindua siasa zangu rasmi. Nimesukumwa sana kwamba huko nyuma nizizindue, lakini nikasema mpaka nipate hakikisho la kwamba nitapata tiketi. Nilipoingia chama cha Jubilee nikaona pale kuna miamba ambayo iko pale, nikasema hapa siwezani. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukaenda kufungiwa kwenye rumu masaa 5 Nairobi. Masaa 5 kila tukitoka tumenuniana mpaka kidogo tupigane kwenye mlango. Na ndugu yangu Salim Choka hapa. Kwa sababu Jubilee walisema Kenya nzima hawatafanya nominations kwa sababu kulingana na muda. Elewaneni na kishindikana tutajua venye tutakavyofanya. Maelewano ya mimi na ndugu yangu Salim ilikuwa ni kivumbi ndugu zangu. Ndugu zangu, hakuna kitu kigumu kama kuachilia tiketi ambayo unajua unaenda mbele. Wacha Salim Choka venye ambavyo alichukua hatua hiyo. Hata ingekuwa mimi leo hii, mwanzo ana moyo mgumu sana venye kusema niliamua kukubali Hamisi Mwero aendelee na si kwenda independent. Pengine ingekuwa mimi ningeenda independent. Huo moyo ni mgumu ndugu zangu, usio wanasiasa ndio tunapajua. Lakini kwa sababu ndugu yangu amefanya hivyo, hii ni kongole. Kwa hivyo ndugu yangu akiwa hapa na yale ambayo amezungumza, nataka tujue wanaokunda kwamba siasa hazina uhadui. Siasa hazina ukabila. Siasa hazina kujuana kwa ndani. Siasa ni sera, maoni na yale mambo ambayo uko nayo na malengo ya watu wako. Hivyo basi, mumesikia ndugu yangu Salim anasema aliulizwa na watu wake, unamwachilia nini yule kijana mdogo, kabila tofauti, lakini yeye kulingana yale ambayo tulikaa pale na tukazungumza, akaona hapana, kivyovyote vile kuna ngazi ambazo lazima tuziangalie. Leo hii mimi kama Hamisi Mwero, mnaona hapa kuna Ukunda yote iko hapa. Mumeona village chairman wangu yuko hapa, mumeona Mkwakwani yote iko hapa. Mulisikia kwamba kuna wengine kule wanapeleza propaganda, huyo Hamisi Mwero ni ya watu wa bara peke yake, si wanani. Mnaona watu wa bara hapa peke yake wamesimama. Ndugu zangu, Hamisi Mwero ni wa Ukunda. Hamisi Mwero ni wa Ukunda, na hata wazee pia wako hapa. Hawa wazee wamekuja kwa sababu kumsikiza Hamisi Mwero na wako na lengo na yeye, na vijana na kina mama. Nimesikia kina mama nani wasichana wameongeza kule juu. Anyway, hiyo ni nyingine. Lakini hiyo ni yenu, hiyo kitu ambacho iko pale, tupate uongozi wa Ukunda wote. Na Hamisi, kuna Mwero wangapi? Wawili. Yule Hamisi wenu nyinyi ambaye mnaongea naye nyinyi hapa ni Hamisi Mwero wa Jubilee, yule wa miwani. Kwa hivyo kama wewe umeenda ile siku na humjua Hamisi Mwero, unapenga unaongozwa pale njiani, pigia huyu. Sema mimi naongeza pigia Hamisi Mwero wa miwani kwa Jubilee. Tosha.
Alama alama njiwa.
Eh? Njia, nataka njia mino. Lakini ukicheza blanda pale, ukisema mimi nimekuja kupigia Mwero, it's either wale ambao wa Mwero yule mwingine nizipate mimi ambazo ni dhuluma sitaki, ama zile zangu ziende kule ambapo atakuwa amenidhulumu pia sitaki. Kwa sababu mimi najifanyia kampeni zangu na siasa zangu nikijiamini. Wala si kwamba nataka kwamba nizungumze haya nikijua pengine nipate kidogo kutoka kule. Kwa hivyo yule Hamisi Mwero wenu nyinyi, hata mimi mkienda kuambia wale wenzenu kama mko na sera za mkisikiza sera zangu. Hamisi wenu ni wachinjia wa Jubilee, yule mfupi mweupe wa miwani. Hii miwani nilivaa kutoka darasa la 3 mpaka sasa hivi. Wa Jubilee. Iko karibu miaka 30 hapa hii miwani. Ikiisha tunaenda kuweka nyingine. Yule mwenzangu nafikiri pengine hana. Pengine siku hiyo pengine avalishwe, sijui. Ndugu zangu, tuende haraka haraka. Hizi manifesto nataka tuzisikize kwa pamoja kwa sababu leo ndio siku yetu. Ya kwanza kabisa, nitapeleka mswada bungeni. Bunge la county lipitishe sheria, county itenge pia pesa kwa vijana wenye wamemaliza kusoma wajikimu wakiendeleza kutafuta kazi, wala sio pesa kwa wazee peke yake. Sasa hivi zigawanyi zingine kule. Mutatuia radhi, pengine hazitatosha.